Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Amma ba'du, tukiendelea na darasa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Adh-Dhakhiratul Musharrafa ambacho tumemaliza masala yanayofungamana na swala na dua zake. Sasa tuko katika dua za ahwali tofauti tofauti, na alhamdulillah tumesoma dua kadhaa ambazo kwamba tumezipitia katika kitabu kama hiki. Leo mwenye kitabu asema bismillahir rahmanir rahim, duaul khuruji min almasjid, qaddim al-yusra wa qul a'udhu billahi minash shaitani rajim wa junudihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa junudihi, bismillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Anasema hii ndio dua ya kusoma wakati unapotoka msikitini. Kama tunavyokumbuka kwamba dua ya mwisho tulisoma ilikuwa ni dua ya kuingia msikitini. Tukaambiwa kwamba ukiingia msikitini tanguliza mguu wa kulia na useme bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, kisha useme Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Na ukiingia msikitini unuie nia ya i'tikaf, na ukiingia msikitini unuie nia ya al-i'tikaf. Na alhamdulillah tukaeleza yote hayo. Sasa baada ya kuwa ushaingia msikitini, ushaswali, ushamaliza nyaradi zako, sasa wakati wa kutoka. Anasema qaddimi al-yusra, ukitaka kutoka msikitini tanguliza mguu wa kushoto, kama tulivyoeleza kwamba sehemu tukufu waingia na mguu wa kulia na watoka na mguu wa kushoto, na sehemu ambayo kwamba ni kinyume waingia na mguu wa kushoto na watoka na mguu wa kulia. Kama msalani tukasema kama itakavyokuja katika mlango wake, ukiingia chooni ingia kwa mguu wa kushoto na ukitoka utoke kwa mguu wa kulia, kinyume na msikitini na sehemu ambazo kwamba ni sehemu muhtarama, uingie kwa mguu wa kulia na utoke kwa mguu wa kushoto. Anasema qaddimi al-yusra, tanguliza mguu wa kushoto wakati wa kutoka msikitini. Waqul, wakati wa kutoka sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa junudihi, bismillah, ama sema bismillahir rahmanir rahim pia, kisha useme Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, kisha useme Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Takhriji ya hadithi hii anasema taqaddama takhrijuhu fi du'ai dukhul almasjid. Hadithi hii imetangulia takhriji yake ama wapokezi wake kama tulivyosoma katika hadithi ya dua ya kuingia msikitini. Kwa hiyo wapokezi wake ni wale wale. Kwa haraka haraka ni kwamba hadithi hii ilipokelewa na al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasai na Ibn Majah na wengineo na Ibn Sunni na vile vile al-Imam Ibn Khuzaima na Abu Hatim na Ibn Hibban. Kwa hiyo ukiingia msikitini au ukitoka msikitini, tanguliza mguu wako wa kushoto. Ukimaliza kutoka au ukitanguliza mguu wa kushoto na watoka huko unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa junudihi, bismillahir rahmanir rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Tanguliza mguu wa kushoto kisha useme a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani rajimi wa junudihi, kutokamana na shaitan na majeshi yake, kwa sababu shaitani ana wasaidizi wake, na la zaidi ni kwamba shaitani mpaka kuna wanadamu pia ambao kwamba wengine ni wasaidizi wa mashaitani. Kwa hiyo ukitoka nje ya msikiti, maadamu umetoka katika sehemu ya kheri unaingia katika barabara, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na mashaitani na wanajeshi wake. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu natoka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. E Mola, mswalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, vile vile uwasalie ali zake ama watu wa nyumbani kwake. Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola nakuomba unisamehe madhambi yangu. E Mola nakuomba unisamehe madhambi yangu. Waftah li abwaba fadlik, na unifungulie milango ya fadla zako.
Ukiingia msikitini wasema iftah li abwaba rahmatik, na ukitoka wasema iftah li abwaba fadlik. Yani ukiingia msikitini waomba rahma na ukitoka msikitini waomba fadla. Maana yake ni nini? Ni kwamba msikitini ni mahali pa dua, ni mahali pa ibada. Msikitini ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waomba rahma na waomba sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bil khulasa, yale ambayo kwamba utakuja kuyafanya, yale ambayo kwamba utakuja kuyaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake akukubalie. Unapotoka nje wasema iftah li abwaba fadlik, e Mola nakuomba unifungulie milango ya fadhila zako, kwa sababu nje ni mahali pa kutafuta riziki, ni mahali pa kutafuta halali. Sasa yote hayo ni fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamuomba ya Rabbi nifungulie milango ya fadhila zako. Naam. Ukimaliza hapo, mlango unaofuatia ni duau ibtidai ta'am. Dua ibtidai ta'am, dua ya kuanza kula. Anasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu illa in kana labanan faqul wazidna minhu wa kul biyaminik wa kul mimma yalik wa la ta'ib at-ta'am. Hii ni dua ya kuanza kula, manake umetoka msikitini, umeswali ya dhuhuri, umetembea barabarani, umesoma nyaradi zako, sasa umeingia nyumbani. Dua ya kuingia nyumbani itakuja inshallah na adabu zake. Sasa umekaa katika meza ya chakula, anasema ukikaa katika meza ya chakula sema bismillahir rahmanir rahim, na kabla hujaanza kula sema Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Ikiwa ni chakula cha kawaida, ni wali, ni ugali, ni chakula kingine. Lakini anasema illa in kana labanan, ikiwa unachokula ni maziwa, mathalan wanywa maziwa, sema wazidna minhu, yani Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Hiyo ni dua ya kula ikiwa ni chakula cha kawaida na ikiwa ni maziwa. Vile vile anasema katika adabu ya chakula ni wakul biyaminik, ule kwa mkono wa kulia. Tahadhari na kula kwa mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kushoto ni mkono ambao unatumiwa mahali ambapo si mahali muhtaram. Mahali popote pa kushika kitu ambacho kwamba ni kichafu au kitu ambacho kwamba si muhtarama, tumia mkono wa kushoto. Lakini jambo lolote ambalo kwamba ni jambo zuri, jambo la ihtiram, tumia mkono wako wa kulia. Kwa hiyo wakati wa kula tumia mkono wako wa kulia, ndiyo mafunzo na ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Wa kul biyaminika wa mimma yalik, vile vile kula kile ambacho kwamba kiko upande wako. Katika adabu za chakula, ukikaa na watu, kula kitu ambacho kwamba kiko katika upande wako, hata kama kitu chenyewe ni kidogo. Mathalan, umekewa sahani ya chakula, pilau mathalan ama wali, na kisha kumetiwa nyama katikati mathalan, kwa bahati mbaya nyama yote imeenda upande wa mwenzako. Katika sunna ni usiufuate nyama upande wa mwenzako, kula pale pale kile ambacho kwamba kiko upande wako, na useme alhamdulillah, ndio riziki yako na ndio baraka yako. Lakini katika ulimwengu leo ukizunguka utakuta wengi hawajui adabu ya kula. Wakati unapokaa katika chakula, wewe waangalia kile ambacho kwamba wakipenda, basi sahani yote huwa imezungukwa na mkono wako, kila mahali mkono wako huko. Nyama nzuri iko kule, umepeleka mkono umeichukua. Mfupa mzuri uko kule, umepeleka mkono umeuchukua. Waona tonge zuri liko upande ule, mchuzi uko kule, wapeleka mkono wachukua. La, hiyo si katika adabu za chakula wala si mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo katika adabu ya chakula ni kula kwa mkono wa kulia na kula kile ambacho kwamba kiko upande wako. Wala ta'ibi ta'am, wala usitie kasoro, wala usikitukane, wala usikitie aibu chakula. Leo wengi watakwenda mahali wataalikwa, atakula mpaka ashibe, haya muongezwe, ataongezwa. Hajashiba, chakula kiko kitamu, ataongezwa. Lakini maala asaf, akitoka tu nje, pilau ilikuwa tamu lakini kidogo ilikuwa haikuiva, ni kama mbichi mbichi kidogo. Pilau ilikuwa tamu lakini ni kama kidogo iliingia moshi kidogo. Nyama vile vile ilikuwa tamu lakini ilikuwa ni mbichi, haikuiva. Hayo ni mambo ambayo kwamba ni kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kama hupendi kitu kufanyiwa, vile vile chukia kumfanyia mwenzako. Kama hupendi kitu kufanyiwa, na wewe usimfanyie mwenzako. Hebu fikiria kile chakula ambacho kwamba umekula, Ni mtu amekula kwako, halafu akitoka umsikie yuatie aibu chakula chako, kisha upate kujua ile furaha ambayo kwamba utaipata. Kwa hiyo kama ni furaha ni furaha, lakini kama ni maudhiko na ni uchungu, vile vile fahamu mwenzako naye vile vile ana uchungu kama wako. Umekula ni kitamu, haya alhamdulillah, si kitamu, si kitu cha kila siku, ni kitu cha mara moja kimepita. Ama ikiwa nyumbani kwako vile vile, usizoee kila siku mke wako akawa yeye kila anachopika, leo chumvi imezidi, kesho chumvi haikuingia nyingi, chakula ni kidogo, chakula hakikuiva, wa hakadha. Hayo ni matatizo na ni kinyume na mafunzo ya Uislamu. Hadithi ya dua ya kula imepokelewa na Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, idha akala ahadukum falyadhkur isma Allah fi awwalihi fa in nasiya an yadhkura Allah ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Asema Nana Aisha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisema, idha akala ahadukum, wakati anapokula au anapotaka kula mmoja wenu, falyadhkur isma Allah, na ataje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani sema bismillah fi awwalihi, mwanzo wa kuanza chakula. Kabla hujaanza wataka kula, ile wateremsha mkono katika sahani, sema bismillah. Fa in nasiya an yadhkura isma Allah fi awwalihi, akisahau kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ukisahau ukisema bismillah mwanzo wa chakula, falyaqul bismillah fi awwalihi wa akhirih, sema bismillah. Umekumbuka katikati, sema bismillah awwaluhu wa akhiruhu, au bismillah fi awwalihi wa akhirih, wa hakadha. Mara nyingine unapokuja katika meza ya chakula huwa una haraka, na mwanadamu ni dhaifu, saa nyingine umetoka umechoka na njaa imekushika. Sasa ukifika pale kwenye meza wewe wavamia moja kwa moja, wavamia. Sasa mathalan umesahau kusoma dua kabla ya kula, umevamia chakula katikati, umesema njaa iliyokuwa imenishika hata nimesahau kusema nini? Kusema bismillah. Pale pale katikati sema bismillah awwaluhu wa akhiruhu. Hao ndio mafunzo, yani upate kufahamu kwamba dini yetu hakuna moment yoyote isipokuwa imetuwekea kwamba wewe lazima uwe na kheri, lazima uipate kheri, hata usipoipata mwanzo, lakini usimalize wakati wako bila ya kuipata kheri ile. Mbali na kwamba kuna dua za kumaliza kula, kuna dua za kuosha mikono, kuna dua za kunywa maji, kuna dua ya kumaliza kunywa maji, lakini bado ile dua ya bismillah ya mwanzo wa kula ambao umeikosa vile vile isikupotee. Kwa hiyo ukikaa katika chakula kwanza sema bismillah mwanzo kabla hujakula, lakini kiubinadamu umesahau, katikati umekumbuka, hata kama uenda mwisho sema bismillah awwaluhu wa akhiruhu. Haya ndio yale ambayo kwamba tumeafikiwa kuyasema leo. Tumesoma dua ya kutoka msikitini, tanguliza mguu wa kushoto ndio utoke, alafu useme a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa junudihi, bismillahir rahmanir rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Na ya pili ni dua ya kula chakula. Ukikaa katika meza ya chakula sema bismillah, na katika adabu ni ule kitu ambacho kwamba kiko karibu nawe, kiko upande wako, na ule kwa mkono wa kulia. Na katika adabu vile vile ni usitie aibu chakula, isiwe leo chumvi hakuna, leo chumvi imezidi, leo chakula ni kibichi, leo kimechomeka, wa hakadha. Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri inshallah, tuweze kuyafuata haya ambayo kwamba tuyasema na tuweze kunufaika kwa yale ambayo kwamba tuyasikiliza. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.